KTN.
Now, meanwhile, People's Party of Kenya leader Ndindi Nyoro has come to the defense of retired President Uhuru Kenyatta, telling Kenya Kwanza leaders to respect the former head of state. Now, speaking during public rallies in Mathioya and Kangema constituencies, Nyoro said the former head of state has constitutional rights as a Kenyan to express his views. The Kiharu MP has said the opposition remains united to secure victory in the 2027 general election.
Mbunge witũ no rĩu tondũ nĩ kwarema rĩ, niĩ nĩ niĩ.
Hiyo mambo ya kutukana Uhuru Kenyatta katika mikutano ya kisiasa, I want to announce today, hiyo imeisha leo. Na wale wanatuma viongozi ati wanawaandikia tu notes waende watukane President Uhuru Kenyatta. Rais wa nne wa Kenya ni Mkenya na ako na haki ya kufanya chochote anataka. Hata yeye ako na kura. Waache kufikiria wanaweza hadaa Rais Uhuru Kenyatta. Na kama President William Ruto, wacha kushinda ukituma watu kutukana Uhuru Kenyatta. Jitokeze hadharani tukuone macho kwa macho. And I also want to tell him, Rais William Ruto, you may be anything else in this world, but for sure you know you are a retired president in waiting. Vile ungetaka Wakenya wakuchukulie kwa heshima, ukiwa rais ambaye anastaafu next year, tunakuuliza pia wewe uheshimu Rais Uhuru Kenyatta.
Still on political matters, former Deputy President